Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini.
فقاف. إنا خلقنا الدجاج خلقا وسلقنا البعيد سلقا وأطلقنا مع الرعد برقا وجعلنا الجو تلقا فمن يكفر بآياتنا شنق.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa.
Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhali.
Wapinga Uislamu ama wasiokuwa Waislamu wamekuja na Qur'ani mpya. Mwaka 2002 walitoa kitabu inaitwa Al-Furqanul Haq.
Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhali.
Al-Furqanul Haq ilikuwa ni kitabu ina sura 73. Ilikuwa na sura Isa, ilikuwa na
Waache dhuluma, kesho ni dhalam,
Suratul Mahaba
Suratul Mahabba. Unanipata?
siku ya Kiyama watajilaumu, siku ya Kiyama watajilaumu.
Hii kitabu wakajaribu kuisambaza lakini haikupata nguvu. Sasa hivi wamekuja na kitabu nyingine inaitwa Kitabu Al-Haq. Wakaimithilisha na Qur'ani. Tunayo hapa. Hiyo kitabu tunayo hapa. Lakini pamoja na kitabu wakaiweka sura 114. Qur'ani ya Allah.
waambia ndani ya Qur'ani, katika Qur'ani ya Allah, Allah aliwaambia ikiwa wako na shaka na hii Qur'ani ambayo Allah ameteremsha, wajaribu walete hata sura moja ama aya moja.
Naam. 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 Baadaye Mwenyezi Mungu kwanza alianza na challenge ya 10. Fatu bi ashri suwar. Kujeni na sura 10.
Naam.
Walipofeli akaambiwa leteni sura moja tu. Moja tu. Sasa hiyo comedy hawa nadhani tunasema nini? Yudaihuna qaula alladhina kafaru. Wanaiga makafiri waliotangulia. Kwa sababu hii comedy haikuanza leo, ilianza karne ya Alhamdulillah alladhi radiya al-islam li'ibadihi dina wa nasaba al-adillata ala uluhiyatihi wa bayyanahu tabayyina wa kafa bi rabbika hadiyan wa mu'ina lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa kabbirhu takbira yu'ti wa yamna yasilu wa yaqa yakhfidu wa yarfa la sharika lahu fi mulki wa la nidda lahu fi hukmi wa ashhadu an la ilaha illa Allah atamani al-akmalani ala khairil bariyya Muhammad nabiyuna wa habibuna wa khaliluna wa muallimuna wa hadiyuna sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ikhtara nahjahum ila yawmiddin wa ba'd. Ama kwa hakika shukrani za dhati zinamstahiki Allah Mola wetu, na sina budi kumtakia sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, mtume wa ulimwengu mzima, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wanaofuatilia mihadhara katika channel ya Sheikh Yusuf, katika channel yangu ya da'wa, leo tunataka kuwaeleza moja katika vitu ambavyo kwamba vimetokea. Tunaweza sema ni ya maajabu, tunaweza sema ni jokes za makufar, namna itakavyoeleweka, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa. Wapinga Uislamu ama wasiokuwa Waislamu wamekuja na Qur'ani mpya. Mwaka 2002 walitoa kitabu inaitwa Al-Furqanul Haq. Al-Furqanul Haq ilikuwa ni kitabu ina sura 73. Ilikuwa na sura Isa, ilikuwa na Suratul Mahabba.
Suratul Mahaba
Unanipata? Hii kitabu wakajaribu kuisambaza lakini haikupata nguvu. Sasa hivi wamekuja na kitabu nyingine inaitwa Kitabu al-Haq. Wakaimithilisha na Qur'ani. Tunayo hapa. Hiyo kitabu tunayo hapa. Lakini pamoja na kitabu wakaiweka sura 114. Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina sura 114.
14.
Birabbi Nasi mpaka Bakara. Ndani ya Qur'ani pia wakaweka baadhi ya sura zinaanza na hurufu al-muqatta'a, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia Makureishi walipokuwa wanajaribu kuleta mbinu yao kupuuza Qur'ani na kupinga Qur'ani, Mungu akakuja na mbinu ya kuleta hurufu al-muqatta'a.
Hebu Ustadh Yahya, wakati unapoendelea kidogo, nataka watazamaji na wanaofuatilia wasikie hizo hurufu ambazo unazitaja, wasikie kidogo, dakika moja, waisikilize hii Qur'ani, wasikie inasema nini.
Naam. Wasikie. Naam. Naam. Aywa. Naam. Naam.
Hebu kidogo tu tupatie sikio.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقاف.
Fa qaf.
إنا خلقنا الدجاج خلقا وسلقنا البعيد سلقا.
Yani fa qaf.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu ana hizi hurufu muqatta'a, ikianza na nun wal qalami wama yasturun, yasin wal qur'anil hakim, alif lam mim dhalika alkitabu.
Naam. Naam. Naam.
Hurufu muqataa ziko 29.
Naam.
27 zote zinazungumzia ukubwa wa Qur'ani na miujiza ya Qur'ani.
Naam.
Hawa pia wamecopy paste, tunasema ni copy paste kwa sababu hii ni kuchukua ni kucopy katika Qur'ani ya haki, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na kubuni hii tunasema sarakasi yao.
Hii ni kope.
Tutaona
Sasa hii faa kaf ina maana gani Sheikh wangu?
sasa eti na wao pia wana hurufi yao muqataa, miujiza yao hurufi ni alfabeti za Kiarabu, pia wao wameanza nayo.
Naam.
Alafu hii sura hii Faqafi wamejaribu kuimithilisha na ile Ahlataa ka hadithul khashi'a.
Ndio. Naam.
Mungu anasema afala yanzuruna ila al-ibli.
Kaifa kulika.
Mungu anazungumzia sema mjaona maumbile ya ngamia tulivyomuumba. Eti na wao pia wamekopi katika hiyo maneno ya Allah, wamekuja na system yao.
Naam. Naam.
Eti hamjamuona kuku namna tulivyomuumba. Sasa kuku ana miujiza gani?
Na vile tunachemsha mayai yake.
Kuku
Sasa niambie, Mungu anachemsha mayai ya kuku.
ya kuku. Yaani wanasema nini? Fa qaf. Inna khalaqna ad-dajaja khalqa. Kitu tumemuumba kuku katika maumbile ya kuvutia, maumbile ya ajabu. Na kuku ana maajabu gani? Kuku ni mnyama ambaye kwamba ukimweka katika mazingira chafu atakula mpaka shonde. Ana miujiza gani kuku?
Kabisa.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipomtaja nyuki, wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta, ule nyuki ambaye kwamba Allah amemzungumzia, ukimwangalia namna anavyoishi, anaishi katika anajipenda nyuki mwenyewe.
Ni queen mwenyewe.
Ni queen. Unanipata? Huyu amezungumzwa. Alafu ana miujiza yake, anatoa asali tuna sasa unanipata?
Kitu tamu ambayo ni dawa pia.
Ni dawa. Mungu anasema fihi shifaa'un linnas. Haya, ngamia ukikuja na miujiza yake, ngamia akienda kwa winter, summer, bado anaweza survive. Ukimpeleka kwa baridi, ata survive.
Naam.
Ile inageuka inakuwa joto.
Naam.
Unanipata? Akienda kwa joto inageuka inakuwa baridi. Ngamia anaweza toa, ana uwezo wa kutoa maziwa aina tatu, mbili mpaka tatu.
Naam.
Anakutolea fresh pale pale, kutolea mala, anakutolea maziwa ya tatu ambayo kwamba watu wetu maeneo ya Northeastern wanatumia, ina chumvi chumvi kwa mbali.
Alafu kuna kitu nilisikia kuhusiana na huyu ngamia. Unajua kule kwenu ndiko mambo ya ngamia imenogea kule.
Naam. Aiwa.
Nilisikia kwanza ngamia halali na mama yake wala dada yake. Ni mnyama wa ajabu.
Kabisa kabisa.
Sio kama kuku, leo atakuwa
Sio kama wanyama wengine.
Aje alale na mama.
ataenda na mama na ndugu zake.
Na hata mbuzi. Ngamia kweli. Haya, ngamia akizaa aliyekaa binadamu kabisa.
Naam.
Unanipata? Alafu ngamia ni mnyama ambaye kwamba ana hulka, yani tukimzungumzia hapa tutamaliza.
Ni mpole.
Ni mada ndefu. Unanipata?
Na kuku huyu ambaye mayai yake Mungu
Kuku labda
Kuku tunajua mambo ya mayai tu
anachemsha hapa.
mayai, alafu kuku ukimweka katika mazingira chafu atakula uchafu tu.
na nyama choma basi. Atakula kila kitu.
Halafu huyu kuku atakuwa na miujiza gani? Japokuwa hapa kwetu hapa Kiambu tuko na kuku ambao ni wa grade.
Na
Kuku ambaye akiruka kutoka juu akianguka chini amepasukana. Ana muujiza gani huyu kuku?
kuku wa sindano. Sasa hapa baada ya kuwasomea kuanza na faqaf inna khalaqna dajaja khalqa wa salakna al-ba'ida salqa, wakazungumzia mchemsho wa mayai. Sasa Mwenyezi Mungu, imagine, angalia Qur'ani ndio ujue ni feki kabisa, ni feki. Na tawaeleza chanzo na wale wanaotumiwa na imelonchiwa wapi.
Na tutawawekea hata hiyo clip.
Aiwa. Lakini kabla ya kufikia hapo, hebu Sheikh Yusuf endelea na hiyo Qur'ani fake.
وأطلقنا مع الرعد برقا وجعلنا الجو تلقا فمن يكفر بآياتنا
Na pause sasa. Akazungumzia kuku, akazungumzia mchemsho wa mayai, akazungumzia radi inapokwenda kwa mbio, alafu baadaye akazungumzia hewa safi.
Na hewa safi.
Waja'alna al-jawa talqa, yani tukajalia hewa ikawa safi. Sasa baada ya kuzungumza hiyo upuzi, eti sasa ndio anaanza mawaidha. Haya mawaidha.
شنقناه شنقا
Piga pause.
Atanyonga watu huyu.
Aiwa, faman yakfur bi ayatina shanaqnahu shan. Atakayekufuru aya zetu, aya yenyewe ni gani?
Atanyongwa.
Kuhusu kuku na mchemsho.
Atakayekataa uchemsho wa kuku.
Aiwa, tutamnyonga.
Kuchemshwa kuku. Sasa ndugu yangu, kama uko na allergy ya kula kukuchemsha, hapo tayari umenyonga.
Hapa Mungu anakunyonga.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ananyonga.
Anakunyonga.
Hapa si kuchoma, ni kunyonga.
Unanipata?
Kunyonga.
And shook him in the
Shanaqnahu shanqa.
ثم خنقناه خلقا ومن يترك باب فاسقة طرقا
Kisha tutamuumba tena katika maumbile nyingine. Piga pause sasa. Ndio ujue ni upuuzi wal iyadhu billah. Atakaibisha mlango wa ufasiki tutamfungulia. Wewe umemwona Mungu yupi anafungulia watu mlango wa maasi?
Mlango wa fasi masi.
Subhanallah.
Hakuna Mungu kama huyo.
Unanipata? Kwa hiyo ni Qur'ani mpaka tukienda mbele utapata wanaapa eti Mungu wao pia anaapa kama vile Allah anaapa. Fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tunaapa na yale mnaona na yale msiona. Mwenyezi Mungu amekula kiapo alipokuwa anazungumza na binadamu, ameapa na vitu kama usiku, mchana. Haya, wao pia wangetuapia tuone kama hawezi.
Na hapa na kalamu.
Anaweza, hawezi.
Unanipata?
Naam.
Vitu vingi Mwenyezi Mungu ameapa na vitu ambavyo kwamba Allah anaapa nayo ni vitu vikubwa.
Strong.
Aiyo. Sasa endelea na hiyo alafu tuingie kwenye maudhui moja kwa moja.
ويفعل في بيتها فسقا حرقناه في النار
Maasi anafanyia ndani ya nyumba.
Piga pause.
حرقا.
Atakayebisha mlango wa ufasiki tutamfungulia, kisha akafanya maasi ndani ya nyumba yake. Unanipata? Haraknahu fi nari harqa. Sasa huyu tutamchoma.
Yule anafanya maasi ndani ya nyumba yake.
Baada yeye kubisha mlango akafunguliwa, akaingia ndani ya nyumba akafanya maasi, sasa ndio Mungu anamwadhibu.
Na niye amefungulia.
Sasa hata mimi sijui nitumie lugha gani.
Ataadhibiwa kwa nini sasa?
Sasa
Mungu mwenyewe ndiye
Na yeye ndio Mungu mwenyewe amefungua.
mwenyewe wewe uone kama ni alafu sasa tutaendelea kueleza mengi na mengi na mengi, lakini hapa tuingie deep sasa Sheikh Yusuf.
amefungulia ile nyumba. Naam.
Hii matokeo yamekuja Kenya. Hii Qur'ani ina sura 114 tuko nayo hapa.
Ina sura 114, imelaunchiwa yani sawa sawa na Qur'ani ambayo kwamba Al-Hakim, ambayo kwamba haina mfano kabisa.
Naam, sawa sawa na Qur'ani ya Allah. Iko na sura 114. Naam.
Na tutawaeleza kwa nini Qur'ani iko tofauti na vitabu vyote na vile walimwengu leo hii wanaikubali, wanasayansi, wanafalsafa.
Alafu naona hawa jamaa wanachukulia Qur'ani ni Kiarabu, lakini wanasahau kwamba Qur'ani ya Allah Kiarabu yake na Kiarabu ya mzungumzaji ni vitu viwili tofauti.
Naam. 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 Naam, tofauti. Tofauti kabisa.
Maana leo Mwarabu ili ajue Qur'ani mpaka aende madrasa asome.
Naam.
Mwarabu jahili alikuja kuzungumza kama hawa wanazungumza, wachana na fusaha. Fusaha ni Kiarabu ya kusoma.
Naam.
Hawa wanazungumza lahja.
Naam.
Jahili akikuja ajaribu kuzungumza kutafsiri Qur'ani direct namna anavyojua, atatafsiri kufuru.
Naam.
Kwa mfano Mwenyezi Mungu anapozungumzia akhira, anasema tilka darul akhira, hiyo maisha ya akhira, la hiya alhayawanu.
Kabisa.
Sasa kwa lugha yake alilelewa na mama yake mzazi, atatafsiri hiyo maisha ya akhira ni maisha ya wanyama.
Naam. Maisha ya wanyama.
Ya wanyama.
Direct akienda lazima aje akae. Ndio unaona Qur'ani aliyepewa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumia Jibril akamkaba, aiwa, katika gari Hira, akashikwa mtume akanyongwa, aiwa, mpaka akasema ma ana biqari, ma ana biqari.
Asifundishwe. Kwanza asome na ni Mwarabu.
Yote inaonyesha kwa hii Qur'ani mpaka usomeshwe.
Kabisa.
Ukijaribu kuvamia vamia ukaona ni mazoea tu, ni lugha yako ya Kiarabu, utambulia patupu, utakuja kuona utafsiri vitu vingine tofauti.
Naam.
Qur'ani hii katika nchi yetu ya Kenya imefika, wameilaunch katika maeneo ya Bubisa, njia ya Moyale.
Huko ukielekea, nilikuwa Sololo, nilipita hapo mahali panaitwa Bobisa.
Aiwa. Aiwa.
Kuna kanisa moja iko pale kando sana.
Bubisa. Aiwa, St. Peter iko pembeni tu.
Yaani hawa wanataka kupoteza kwanza Waborana kabisa.
Huko ndio Ukristo uliingia, ulipoingia Central ukapiga moja kwa moja mpaka kwa
Naam.
Waborana.
Maana huko hata ndiko niliona kuna, unajua ukija kama kwetu hauoni makanisa yanaitwa missionaries ama ma institute ya missionaries, lakini kule Bobisa, Turbi, Walda mpaka Sololo kule unakuta hospitali ya missionaries mpaka sasa hivi watu wanalishwa maunga, wanaletewa unga, sukari mpaka sasa.
wale borana basi. Naam. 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 Aiwa. Naam. Kwa hiyo huko ndio ililaunchiwa hii Qur'ani feki, na walio anayesoma hii Qur'ani ni kijana wa Kisomali pamoja na
Naam. Subhanallah.
الأبقى. وإن عدونا هو الأشقى. فلا أقسم ببريق الدينار
Subhanallah. Ustadhi Yahya, unasikia vituko hizo? Eh?
Wa inna aduwana huwa al-ashqa. Kwanza adui yetu ni ule muovu, sio mafundisho ya Qur'ani, sio mafundisho ya Qur'ani.
Ndio. Naam. Maana muovu anaweza badilika.
Allah anasema ni wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, rudini, kimbieni kwa Allah na mjisalimishe. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kuwapa watu hope, hata yule ambaye kwamba ni muovu imemvuta.
Naam. Naam.
Unanipata?
Naam.
La taqnatu min rahmati inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, ni kuvuta.
Jamia.
Qur'ani kitabu ya kupatiana hope. Haya, wa inna aduwana huwa ashqa. Kwa hiyo ule muovu tena ashqa ni muovu wa madhambi.
Ndio.
Ashqa ni muovu wa madhambi. Kwa
Ndio adui ya Mungu.
Amekita kwa madhambi.
hiyo ukiwa katika madhambi Qur'ani haikutambui. Huyu ni Mungu gani huyo? Ni Mungu bonoko. Mimi nitasema ni Mungu bonoko.
Mbona
Alafu anaapa na pesa huyu.
Sasa ameapa na hii unapohesabu pesa kuna ile kacha kacha. Kwa Mwenyezi Mungu anaapa na ile kelele ya dola yake.
sio pesa sasa, kelele ya dola.
Allah ta'ala wala subhana maliki.
Yaani Mungu wao pesa huyu.
Tena ni dola. Wewe unajua katika hizi pesa, katika historia ya pesa yote kuna pesa nyingi sana zimetangulia dola.
Naam.
Dola ni pesa geni kabisa.
Naam. Dinari ndio ilikuwa mwanzo huko.
Aiwa, dola ni pesa ya juzi.
Kina dinari.
Sasa ina maana huyu Mungu ni wa juzi pia.
Ni wajuzi wa ki.com.
Kweli.
ولا أقسم بنحيق الحمار.
Baino
Mwenyezi Mungu bado anaapa. Na hiki himar ni ile kelele ya punda.
Kelele ya punda.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu bado anaapa na ile.
Kelele ya punda.
kelele.
Na Qur'ani unaambiwa inna ankara al-aswati la sautul
Sauti ya punda kabisa ndio mbaya zaidi.
sauti. Kwa hiyo huyu Mungu tena ameenda against. Huyu wa hii anaapa na hiyo kelele.
Na hiyo kelele ya punda.
Sasa
Na Mwenyezi Mungu anasema sauti mbaya ambayo hapendi kusikia
mkweli
Hapendi kusikia ni ya punda.
ni ya punda.
na imethibiti katika hadithi sahihi, kuku unapopata ule kuku ana ile nini
Naam.
Jogoo.
Jogoo
jogoo ana wiki ni kheri, na punda anapotoa ile kelele yake amemuona Ibilisi,
Anawika ameona Ibilisi
ameona shetani.
ameona shetani. Ni katika dini yetu ni kitu imethibiti katika vitabu. Kwa hiyo yeye anaapa, ina maana mahusiano
Anaapa na kelele za shetani.
Na Allah asema inna ankara al-aswati la sautun, sauti mbaya kuliko sauti yote ni sauti ya punda.
sauti ya punda.
Ndio bado tunasema ni maigizo hii.
Wamejaribu kuifanya ni kitu kubwa.
Yaani wanajaribu kuchallenge kama vile Allah alivyowaambia ndani ya Qur'ani.
Lakini wamefail sana,
Naam.
lakini hawakuweza.
Katika Qur'ani ya Allah, Allah aliwaambia ikiwa wako na shaka na hii Qur'ani ambayo Allah ameteremsha, wajaribu walete hata sura moja ama
Naam. Naam. Naam.
Sura moja imefanana na Qur'an.
aya moja.
Baadaye Mwenyezi Mungu kwanza alianza na challenge ya 10. Fatu bi ashri suwar.
Naam.
Kujeni na sura 10.
Naam.
Walipofeli akaambiwa leteni sura moja tu.
Naam.
Moja tu, 10 zimewashinda, lete moja.
Moja tu. Sasa hiyo comedy hawa nadhani tunasema nini? Yudaihuna qawla alladhina kafaru. Wanaiga makafiri waliotangulia. Kwa sababu hii comedy haikuanza leo, ilianza karne ya 7 mtume akiwa hai.
Naam. Naam.
Kulikuwa na mtu anaitwa Musailima katika tarikh, Musailima al-Kadhabi, alisilimu akaritadi.
Naam.
Aliporitadi akaenda akaona, mimi sasa nitampigaje kompea huyu mtume, nionekane pia mimi ni kama yeye. Akaenda akadaisha utume.
Sawa,
Alipodaisha utume akatengeneza Qur'ani yake. Hata Qur'ani yake nikisoma bado hapa mtacheka.
Mm.
Alikutana na mtu anaitwa Amr bin As.
Naam.
Amr wakati huo hajasilimu, lakini alikuwa anaenda katika kikao ya mtume.
Naam.
Tambua kuwa katika kikao ya mtume hata wale wasiokuwa Waislamu walikuwa wanakuja.
Mtume alikuwa ni rahma kwa ulimwengu.
Rahma lil alamin. Baba walikuwa wanakuja wanasikiza maneno, mtu mwenyewe anaenda anafikiria, anafikiria na tabia ya wale marafiki zake, mwisho ana.
tunatafakari
Kwa hiyo Amr alikuwa hajasilimu.
Naam.
Alikutana na Musailima, akamwambia Musailima akamwambia Amr, vipi bana? Yule mtu wenu alikuwa anadharau. Yule mtu wenu Muhammad kateremshiwa nini?
Naam.
Amr akamwambia ameteremshiwa baadhi ya sura ndogo ndogo na kubwa kubwa. Akaambia sura kama gani? Akaambia ameteremshiwa kama inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika
kauthar
Wala.
wanhar inna shaniyaka huwa al-abtar.
huwa
Kwa hiyo sura kama hii fupi. Musailima akamwambia basi basi. Hiyo ina kama aya 4 3. Hata mimi nimeteremshiwa kama hiyo tu. Haizidi aya 4.
Subhanallah. Eh.
Amr akamwambia hebu hii yako umeteremshiwa. Akasema mimi nimeteremshiwa inna a'tainaka tufah fasalli li rabbika wartah inna shaniyaka urdub murtah.
Eh.
Hakika Muhammad hatujakupa kauthari kisima katika pepo, hapana, tumekupa apple.
Eh. Eh.
Unaona ukomedi hujaanza leo Sheikh Yusuf.
Ndio amepewa tunda.
Ukomedi ulianza zamani. Inna atainaka tufah fasalli li rabbika wartah.
tufaa
Wewe swali ni upumzike, usijishughulishe shughulishe.
Naam.
Unipata? Amr akamsikiza. Musailima akamwambia niambie nyingine Muhammad ameteremshiwa na mimi nikwambie.
Eh.
Amr akamwambia ameteremshiwa pia alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Yasabifil.
Hii ni mkasa ya kweli.
Ndio.
Walikuja kutaka kuihami kuivunja Al-Kaaba.
walizungwa
Allah akahami Al-Kaaba na akahami nyumba yake na akateremsha. Hiyo ni matokeo ya kweli, sio?
Naam.
Basi Musailima akasema na mimi nimeteremshiwa kama hiyo hiyo.
Subhanallah.
Akasema nimeteremshiwa gani? Ndio uone ukomedi haujaanza leo. Akasema nimeteremshiwa alfilu malfilu wama adraka malfilu, yani ndovu. Nini itakujulisha ndovu? Alfilu lahu khurtumun tawil wa dhailun qasir. Yani ndovu ana mkono moja refu na moja fupi. Unaona uko unaona hata lao ingewekwa kwa
Subhanallah. Ni comedy, yani obvious, hata msikilizaji akisikia anajua huo ni upuzi tu.
upuzi, upuzi,
upuzi kabisa,
Eh?
unanipata?
Huu ni ushashi.
Ndio Allah anaweka anasema nini? Wala yatunaka bimathalin, hawatakuja na mfano kabisa, mfano wa hii Qur'ani hakuna.
Eh. Naam.
hawezi.
Naam.
Huyu amejaribu, ni comedy, tumecheka sisi kikubwa, lakini huyu qario aliyesoma hapa anaitwa Abdul Qadari, ni murtadi, kijana wa Kisomali, ametokea maeneo ya Garissa,
وأنما جاءهم كان كتابا بشريا
Naam.
amesoma katika thanawi, amemaliza katika thanawi ya Najah.
والظالمين الذين أضلوا الناس وأولوا في
Thanawi ya Najah ni maarufu sana, hakuna asiyejua, mashehe wetu wakubwa wakubwa wametokea huko.
Naam.
كتابهم تأويلا وقالوا فليأت
Alipomaliza thanawi akapata scholarship ya kuenda kusoma Misri.
Naam.
Huyu kijana alisoma, alikwenda huko akasoma, akatakasusi na Qur'ani miaka 9, Sheikh Yusuf.
الذين كذبوا بآياتنا كتابا مثيلا
Akasoma kulliyatul Qur'ani kwa sababu
Amesoma huyo mwanangu, yani mimi mwenyewe sifiki ile kisomo chake, lakini amekufuru.
ولما أنهم قالوا ذلك فلا
amepata ilmu, unanipata?
Naam.
خرج علينا أن نقول قولا كفيلا.
Kwa hiyo amekaa miaka 9. Kawaida hizi kulia zingine unakaa miaka 4, kama kulliyatul hadithi, kulliyatul lugha miaka 4, kulliyatul sharia wale wanaenda kusoma mambo ya ukadhi
Naam.
أحسب الذين آمنوا بالقرآن أن لن نجعل له نظيرا.
na nini, sheria, law, wanakaa miaka 4. Lakini kulliyatul Qur'ani kwenda kutakasusi na kitabu ya Allah ni miaka 9. Kwa hiyo huyu Abdul Qadir akakaa akasoma akatakasusi na Qur'ani miaka 9.
بلى قادرين على أن نأتي
Kwa ajili ya kufuru.
Aiwa, baadaye alikuja wakamchukua akaritadi,
بمثل ما جاءهم وأعقل تفصيلا.
Naam.
na baadaye wakawa wanatengeneza Qur'ani, yani kujaribu kutengeneza misconceptions za Qur'ani, yani mgongano.
أولم يروا أنهم يصارعون بالقرآن
Contradiction. Hii aya inagongana na hii, hii aya inagongana na hii. Basi wakasponsiwa. Huyu kijana kwa Marekani.
Naam.
Basi wakatengeneza kikosi yao mpaka hapa Kenya wanawakilishwa. Maeneo ya Isiolo wanawakilishwa. Walikwenda kuilaunch pia maeneo ya Garissa, inaitwa nini, Mororo.
Naam.
Unanipata? Mororo. Kwa sababu Garissa kungekuwa ni kivumbi, tungekuwa tunazungumzia mambo mengine.
Garissa pia pale unajua maulamaa wengi.
Aiwa. Mororo hii Qur'ani pia ikafanywa nini? Launching. Kwa hiyo wameilaunch, lengo yao ni isomwe na isomeshwe na watu. Ndugu zangu, hii Qur'ani tumekuwekea hapo. Wewe unaiona inasomwa. Vile unavyoona katika skrini yako inasomwa. Na unaona hiyo maandishi. Swali nakuuliza, ni mtu jahili, hajui dini, yeye hujua Qur'ani inasomwa na kina Sudais Shuraim, basi atatofautisha kati ya hii Qur'ani feki na ile ya Mwenyezi Mungu?
Kwanza mtu jahili hawezi jua, ama mtoto ambaye anakulia.
Kitu ziko 114 na hii kitabu wametoa na wanajaribu kusambaza, na Mungu akipenda siku nyingine katika kikao nyingine tutakuja kuzungumzia hiyo kitabu. Tuko nayo kitabu yao, tutakuja kuzungumzia. Hii ni sura moja tu tumekutolea, na inshallah panapo majaliwa tutakuja kuzungumza kinaga ubaga, lakini ni tahadhar, tunatoa tahadhar. Jaribu kusoma dini yako, kujua dini yako, na pia wale ambao kwamba wanapuuza dini, usije ukapandisha imani ukasikiza, kwa sababu sasa hivi mitandao, alafu usiwe tu ni mtu wa Google. Ukiwa ni mtu wa Google unaenda kusikiza Qur'an, utakuja kuweka hizi makufuru, uanze kupandisha imani, kumbe umeweka Qur'ani fake. Eti wacha niangalie Qur'ani ya Sudaisi nisikize. Haya, umeandika Qur'ani. Sasa hivi ukiandika Qur'ani utapata Qur'ani nyingi zinasomwa, nyingi ni fake. Kwa hiyo usije ukaandika Qur'ani ikakujia hii, ukaanza kulia umepandisha imani, kumbe unasomewa vitu vingine vya Mwenyezi Mungu, kamnyonga mtu, sijui Mwenyezi Mungu kamuumba kuku. Usije ukapandisha imani kwa mambo ya kipuzi kama hii. Na nafikiria Sheikh Yusuf tutakuwa na kauli ya mwisho.
Kauli ni kwamba mimi nasema kama tunavyofundishwa kabisa,
Naam.
elimu ni muhimu, na elimu haina mkubwa wala mdogo.
Naam.
Tusomeni na hakuna mwisho wa kusoma. Hata sisi wengine bado ni madai twasoma huku tukifanya dawa.
Nikukate, Mtume alianza kusoma akiwa na miaka ngapi?
Ameanza kusoma na miaka 40, 40.
Akiwa ni mtu mzima.
Mimi mwenyewe sijafika pale Yusuf.
Alafu kabla ya kuwa na 40, Allah anaambia ma kunta tadri mal kitabu wala iman, ulikuwa hujui kitabu wala iman.
Naam.
Lakini alianza kusoma akiwa mtu mzima. Kwa hiyo ilmu ya dini popote, miaka yoyote, hata mashallah maeneo ya kwetu huko Northeastern unapata wazee miaka 70, 60 wa mama zetu wako na zile loho zile za mbao anaandika.
Bado anasoma. Naam.
Kwa sababu nini? Wallahi ilmu yetu la naam.
Miaka ingine itakayokuja tutaanza kusoma hizi Korani za kuku.
Ndio.
Miaka inayokuja tutaanza sisi tukiondoka Ustadhi Yahya, sisi Allah tupe umri tuzidi kufanya dawa.
Ni kweli. Naam. Na tupe husnul khatima.
Lakini tukitolewa madai duniani shekhe, wale watoto wanakuja na kizazi hiki cha mang'aa wa mang'aa ngoma bwana wa bibi zao, si watasoma hizi Qurani?
Naam. Naam. Naam.